Katibu Mkuu, kuna changamoto ya XRAY katika wilaya yetu ya Lushoto. Huu ni mwaka wa tatu, Mheshimiwa Katibu Mkuu, wananchi wapati huduma katika hospitali ya wilaya kwa kukosa XRAY ya kidigitali. Nikuombe nayo hili ulichukue. Niko tayari kupiga magoti baba mbele yako kuhakikisha kwamba hili unalichukua na unalifanyia kazi. Nikuombe sana baba, chonde chonde, wananchi wanaumia. Ukizingatia wananchi wetu uchumi ni mdogo, hawana uwezo wa kutoka Lushoto kwenda KCMC, hawana uwezo wa kutoka Lushoto kwenda Bombo, hawana uwezo wa kutoka Lushoto kwenda Muhimbili. Nikuombe baba, hili sasa niseme inatosha. Kwa kuwa umekuja, basi wewe ndio mwokozi wetu. Nakushukuru sana baba. Baada ya kusema hayo, changamoto zipo nyingi sana. Nikuombe niishie leo hapo. Pamoja na hayo mkuu, basi Mungu akubariki na huko unakoendelea. Tunatambua kazi zenu wewe na Dr. John Pombe Magufuli, basi wananchi wana imani na nyinyi.
Nilipata mimi kwa simu ya leo alfajiri Kilindi maelezo ya aina hii kuhusu wahudumu wetu wa afya. Tunajua kuna upungufu wa watumishi, tunajua wakati mwingine vifaa vinaweza vikawa havitoshi, lakini hata uungwana, mafunzo yenu yanawataka mjali mpaka mnakula viapo, hata lugha ya kumfariji mgonjwa. Na wakati mwingine kuna kitu kinaitwa noble lie, ujinga mtakatifu. Unamtuliza mtu kwa maneno ukijua kwamba huna namna, lakini angalau yale maneno yanamfariji. Kujali nimeizungumza, kusikiliza nimeizungumza, lakini na mawasiliano, kiongozi lazima uchague maneno na mtumishi lazima uchague maneno. Lakini kwa watumishi ambao wako kwenye sekta nyeti kama afya, polisi na elimu, mnakutana na shida za watu nyeti mno. Lugha ya polisi lazima iwe ya kiweledi, sio ya mahusiano kati ya mwananchi na mhalifu. Hata kama ni mhalifu, lazima uonyeshe uweledi wako. Lugha ya daktari na mhudumu wa afya na lugha ya mwalimu. Na hizi ndio sekta ambazo zinahangaika na shida za watu za kila siku. Kwa hiyo mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya mlioko hapa, endeleeni kupanga siku za kusikiliza kero, na katika hilo mnafanya vizuri, endeleeni, ongezeni nguvu. Watendaji wa kata fanya hivyo, wabunge fanya hivyo.